Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8, na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza.
Yo, what up, what up, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Na cheki Gachagua ametokea hapo hivyo akasema Ruto anadai mlima mbaya. Anaimonitor kuna vile anaipangia. Juu as per Gachagua akisema, anasema place yenye Ruto sahi yako ni place Moi alikuwa 1992. Kwa kona. Akicheki hapa anaona mlima imeenda. Anaona side ya Ukambani imeenda. So akitaka kushinda hii election, na anaona pia Western imeenda, Coast iko hivi hivi. So anacheki akitaka kushinda hii election, hizi kura zote zigawanishwe. Unaona? The only thing, hizi kura zikigawanishwa, hivi mlima itagawanishwa mara mbili, Ukambani mara mbili, Western mara mbili, Coast mara mbili. Ikuwe all these places anaweza pata half half half, anaweza rudi akigawanisha. So kama wana hapo hivyo Gachagua akisema, amesema hiyo tu 1992 kuna vile kuna msee wase kama wawili walisimama side ya Central, Western msee mmoja akasimama. So hizo kura zikakuja kazi zimegawanishwa na Moi akashinda. Unaona? 1996 the same thing happened, place almost kila place kuna mtu alisimama, zikagawanishwa tena akashinda. So until 2000 ndio walikama wakacheki, tukikuja wase kadhaa hapa kutoka Central tunasimama hivi ndivyo si lose. Wacha tu support msee mmoja. Na hivyo ndio Kibaki akabaki ameingia, na pia ndio baba alikama akasema Kibaki tosha, and ikakuwa ni bas ni baba na ni Kibaki. So akisema hivyo alikuwa anamaanisha saa hizi Ruto anafanya juu chini agawanishe mlima. So hivyo anaweza agawanisha mlima ni akipata msee yoyote mwenye atakubali kufungua maybe political party na ifundiwe vizuri, ifundiwe pesa vizuri, ikiwe sasa DCP na hii political party imeformiwa zipelekane side ya mlima. But sasa huo ni nani? Mzee mwenye ako na chama saa hizi, I think Kuria anakuanga na yake ndio iko nje. Hizi zingine at least hata kama ziko zilienda side ya DCP ama ziko side ya United Opposition. But unacheki Moses Kuria bado ako peke yake. Juu bado ako ni join UDA ama ni join our opposition. So na Kuria na hainanga effect kubwa juu ya Kuria inakuanga tu, I think hata wase washaanza kumzoea. Au msee kuja tu kuspoil votes. So Kuria hapana. So lazima atafute msee mwenye akafungua chama Central itakuwa na ka effect. But sasa huo ni nani mwenye atafungua hiyo chama na ikuwe na ka effect? I think Kabogo anakuanga na chama yake. Si last time alikuwa independent. Kabogo pia anakuanga na chama yake, of which I doubt kama inaweza kuwa bado ina exist, inaweza kuwa ishamezwa na UDA. So hapo itakuwa tricky, itakuwa tricky. So talking of kufungua chama na kugawanisha votes, na cheki Sonko amefungua chama yake. Jana alipewa sat. So is it the same thing that Kaso nani ana do through Sonko? Unajua Sonko ni do ngapi? Sonko anakamza kuuliza unanipatia ngapi? Haya, leta hiyo do, mimi nitafungua tu chama nizunguke. As far as ni do yako tunatumia, kuna kitu yote na do. Already niko mafutani lakini siwezi mind kurudi kwa ground. So if juu nashindwa Sonko anaweza kuwa kitaka kusimama nini? Governor tena. Sijui kama anaweza kubalishwa kusimama na makoti governor tena, sidhani. Anaweza kuwa sasa akitaka kusimama MP haiwezi juu alishatoka hapo. Maybe anataka kwenda Senate, senator, sidhani senator anakuwa chini ya governor, so haiwezi kuwa akitaka kurudi chini. Ama anataka kusimama president. Aamue kuzoza Ukambani, Ukambani gawanike mara mbili, side moja iende Kalonzo, side moja iende Sonko. Alafu sasa huyu ni Ruto through Sonko, wakigawanisha Ukambani mara mbili, alafu wagawanisha mlima mara mbili, alafu Western huko wenye wanasema wako kwa broad based na wenye yuko kwa broad based, igawanisha mara mbili, kila place imegawanishwa, make sure imekuja kwake, bado msee anaweza rudi. So that means opposition wako na kibarua ya kumishwa na stick pamoja. Juu bila kustick pamoja, huyu msee anarudi asubuhi na mapema. Na sasa sisi voters pia sijui kutaendaje. Hey, voters na wao. Kama nimeona kavida fulani ka nani? Ka Sudi.
Sudi ako na G-Wagon, hiyo ni G-Wagon, kindai fulani kia white, I think ni G-Wagon. Anunua place mahindi, anapea wasee do, lakini before awapee anawaambia waseme two term. Nika imagine msee uko na G-Wagon, unatupea thao tano, unatuambia tuseme two term. Just imagine hiyo story. Hii G-Wagon, sidhani kuna msee ajui hii G-Wagon itakuwa hapa. Msee uko na hii G-Wagon, hii thao tano hata itoshi mafuta ya siku moja. Mnataka kutupia thao tano na tuseme two term. Unachekia wanatubeba mafala sana. Juu hii do mnatoa wapi? Kwani nyinyi mnafanyanga nini? Yenyu usucceed hivi. Una gari moja, Sudi couple of times ameapia na mabenz zingine moto moto, magari fiti fiti, keja unacheki nini, paki naona vile inakaa. So that means hii ni do yetu mnatuchezea hivi. Alafu sisi tupe thao tano na tuimbe hapo two term. I think huyu msee pia anafaa watolewe na wapigwe investigation moja moto. Juu hawa si wote ni do yetu wanacheza nayo. So this time sijui pesa yetu tutakuwa tunafanyia nini. Hii do yetu ni wasee ndio wanadishi. Hatufanyiwi shit yote sisi. So unless pia sisi wenyewe tuamue kusimama tufanye shit ama tusimame tuibe pia. Sijui. Yeah, itabaki tu msee anatokea jo, mimi nasimama MP. Nyinyi mkinichagua mimi naenda kukula hiyo do yenu ya shule yote. Juu sasa watu wameishi kukula, mimi nikiingia mnataka kunilaumu. Hata mimi nataka hii G-Wagon, nataka hii keja. Unless sasa ikuwe kuna consequences, msee ni aje hii do ya hii gari ulitoa wapi? Huwezi explain later hii. Hii huwezi explain later. Tunakuja tunachukua zote. Tukiangalia do tulikuwa tunakupea, wewe the development ulipewa hii do. Hakuna shit ulido. Wewe ulinunua magari na ukajenga keja, hizi ndizo tunadai. Unless sasa ifike mahali tuanze kuziendea. Hata wasee wenye wanaingia next itakuwa tu the same thing. Mimi naingia hapo, hata mimi nataka G-Wagon. Yeah, hata mimi nadai hizo ma Land Cruiser juu. Hata mimi nataka kuishi fiti. So itakuwa ni wizi, hata tutoe huyu tunaleta mwizi mwingine, tutoe huyu tunaleta mwizi mwingine. Kuimaliza ni kujeni nyinyi wote mko corrupt, pesa ulipeleka wapi? Rudisha do ama tuwahang. Mimi hata nakuanga on the opinion that tunafaa kwa tukihang msee yote ako corrupt. Juu kama nikijua nikiiba hii do nitadedi, siwezi iguza. Do yenyu hata sitaitumia, nitaiacha hapo. Naona? Lakini nikiwa ati hakuna consequences, nitapita nayo. As far as president ni mori wangu, nitapita nayo. Mimi tu ni kushinda huko two term, two term, two term, two term, two term. Wazi wazi wazi. So that means we need consequences hizi vitu zote. On the same point, tukisema mambo ya consequences, story ya Masai Mara. Leo nimecheki Standard wamedai Masai Mara watu wako huko ndani wanajigawia tu, kila mtu anajigawia tu, wanataka kujenga mahoteli at the cost of kuua hawa wanyama. Malion huko zimekuwa zikipatikana zimededi, almost malion kama 50 washapata zimekufa. Wakiziangalia wanasema zilipewa poison. Tunashindwa hizi ni gani? Hiyo place imeishi Kenyatta akakuwa, Moi akakuwa, Kibaki akakuwa, Uhuru akakuwa. Hakuna msee yeyote alikuwa anaenda huko ndani kuua wanyama akisema ngajenge hoteli. Over sudden Ruto ndio huyo, tujenge hoteli kwa kila msitu. Tujenge hoteli kwa kila game park. Pakuwe na hoteli. Tunataka tourist wakae hapa na wanyama wakae hapa. What if siku matourist watamaduko na wanyama, tutadu nini sasa? Waanze kusema si safe. Tutadu nini? Sasa ikifika place wanyama wahepe Kenya waende TZ vile hiyo place wanavukianga, siku moja wakose tu kurudi. Wajue zizi ile side ni ngori. Kukuwe hakuna wanyama. Matourist waanze kuenda TZ. Hizi mahoteli tutadu nazo nini? So I think tunafaa kwa tukiangalia hizi mahoteli zenyewe. Ruto amesema hoteli itakuwa ina cost per night $500 to $1000 per night. Hiyo ni kumaanisha ile kitu inaangushwa hapo ni kitu moto. Na niko sure hizo mahoteli wao ndio wanaziona. Hii do yetu yenye amekuwa kitu pita pita tu nayo, kupita pita tu nayo, hii ni do yetu. Hata possibility ya kuwa ati wale watu wanajenga affordable house ndio watajenga hizi hoteli is very high. Hakuna do yake yote watatumia. Napata do yetu tu nyinyi mnakula tu, mkitoka hapo mko mafutani mbaya, lakini sisi tuko tu vile vile tu. Jo, hii gava sijui ni aje. Yenyewe hii gava inafaa iende. So back to the opposition. Opposition hapo wameenda up, Gachagua wameenda up kusema that they will have to stick together.
and make sure that hizi votes hazijakuwa divided. Wa make sure wamepata ya Central yote iko na wapate Ukambani yote iko, Western wapate kitu yao na Coast wapate, wanaweza toa Kasongo. But sasa the question is Western, kama Kaluma nimeona ametokea amesema hawawezi fanya kazi na Riggy G at all cost. Hawawezi. Juu Riggy G alikuwa amesema juzi akadai ODM na wa invite. Kama mtaki kuongea na mimi, kujeni muongee na Kalonzo. Na cheki. Mimi nitakuwa tu lakini deal na Kalonzo. But unaona Kaluma amekama kadai sisi hatuwezi join place Riggy G yako. Either ni yeye anasimamia ama ni yeye tunadili naye direct, hatuwezi. So Kaluma, that means kama amekuja kadai hivyo, that means ODM hawezi wa join. Juu pia ame make it very clear, si tuko ndani ya gava, tuko broad based government. Of which hakuna mtu anakataa. Mko broad based government ilikuwa ifike hadi 2027. After that mnaenda aje? Unaona? So na conflict ya ODM unajua pia kuna vile inakuanga, kuna wenye wako ndani gava na wenye wako nje. So if they are able to convince wenye wako nje wa join opposition, hii united opposition, na wenye wako ndani ya gava tu wabaki ndani ya gava, yuko Western waikate mara mbili wapate nusu nusu. I think wanaweza toa Kasongo. Wanaweza hapo hivyo mtoa quick fast. So acha tuone vile itakuwa kukienda. But it's very sad wanyama jo, wanyama sijui wanaulizwa nini. Hiyo kitu ndio kila msee, hata huku nikipatana na mtu ataniambia hiyo story ya wanyama kucross, story ya Nairobi National Park, alafu ataniambia story ya China kahawa. Hizo tatu. Na hiyo story ya wanyama kucross hapo TZ ikiisha, ni hivyo. Juu kila mtu hujua, Kenya the crossing, yeah. Nataka kuenda, wengine wakwambia ya nilikuwa Kenya, but oh, kila mtu husema nini? Mimi nilikuwa nimeenda kuona wanyama. But sisi tunaona tumade ya wanyama tujenge hoteli. Alafu hiyo hoteli tukijenga wanyama hakuna, hoteli ni za nini? Anyway, that's it. Hapa ni East Side Podcast. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Huyu.